Samba rumba ndani ya uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Wekundu wa Msimbazi Simba wananyanyuka baada ya kuwadonyoa hapa, wamewadonyoa donyo Young Africans. Bernard Morrison, ndevu za karantini. Luke Maina anashangaa bao zuri ambalo limepigwa. John Raphael Bocco alikutana wakagongana. Oh, maridadi sana. Marhaba Ali Habib, marhaba Ali Habib. Chama amemzunguka pale pale kama pia. Oh, wow.
Simba pira biriani linalipa hapa.
Luke Maina anashangaa bao zuri ambalo limepigwa. John Raphael Bocco alikutana wakagongana. Oh, maridadi sana. Marhaba Ali Habib, marhaba Ali Habib. Chama amemzunguka pale pale kama pia. Oh, wow.
Simba pira biriani linalipa hapa.
Maina anashangaa bao zuri ambalo limepigwa. John Raphael Bocco alikutana wakagongana. Oh, maridadi sana. Marhaba Ali Habib, marhaba Ali Habib. Chama amemzunguka pale pale kama pia. Oh, wow.
Simba pira biriani linalipa hapa.
Chama Clatous, mzee wa Locomotive Fund, atafanya nini? Chama Clatous anajificha, anamwekea Captain John Raphael Bocco. Chama tena katika nafasi. Oh, Chama! Oh, Chama anachechemea kama ameteguka mguu. Clatous Chota Chama anawapekecha pekeche, anawapekecha pekeche. Wanakwambia kabumbi inapigwa hapa, unapigwa mpira mkubwa, mpira wa kifahari kabisa. Angalia nini kilichotokea, ilipigwa maridadi kwelikweli. Hii ni Barcelona au ni soka la Kifaransa au la Kibrazil? Sex football, mpira mtamu, mpira wa kirembo kwelikweli, maridadi sana. Kwako James Samuel,
Clatous Chota Chama anafunga bao lake la nne katika michuano hii. Ametoka kuwakosa, wanamkaribisha tena kutane na Metacha.
maridadi kwelikweli. Hii ni Barcelona au ni soka la Kifaransa au la Kibrazil? Sex football, mpira mtamu, mpira wa kirembo kwelikweli, maridadi sana. Kwako James Samuel,
Clatous Chota Chama anafunga bao lake la nne katika michuano hii. Ametoka kuwakosa, wanamkaribisha tena kutane na Metacha.
maridadi kwelikweli. Hii ni Barcelona au ni soka la Kifaransa au la Kibrazil? Sex football, mpira mtamu, mpira wa kirembo kwelikweli, maridadi sana. Kwako James Samuel.
Clatous Chota Chama anafunga bao lake la nne katika michuano hii. Ametoka kuwakosa, wanamkaribisha tena kutane na Metacha.
Luis Konde Boy, chinga wa Msumbiji, Luis Jose Miquissone anaiomba tena, nipe. Luis anaweka ndani. Oh, nini kitatokea? John Raphael Bocco anaitoa. Kahata Francis. Oh, amemtumbukizia mtu, weka ndani kule. 3-0. Luis Jose Miquissone anaunguruma kama simba katikati ya mbuga ya Mikumi. Luke Mel kama amekuwa mwekundu hivyo, anasema vipi? Wanasema ni mdoli tu. 3-0. Luis Jose Miquissone, what a football! Maridadi sana, sambusa, biriani hiyo hapo. John Raphael Bocco Kahata kaiweka, Shishimba kampa mtu, msikiti umeuzwa shehe.
Luis Jose Miquissone, second ball ya Shishimbi ile kwamba amekwambia hiyo chukua, akatulia akaipiga kwenye.
3-0. Luis Jose Miquissone, what a football! Maridadi sana, sambusa, biriani hiyo hapo. John Raphael Bocco Kahata kaiweka, Shishimba kampa mtu, msikiti umeuzwa shehe.
Luis Jose Miquissone, second ball ya Shishimbi ile kwamba amekwambia hiyo chukua, akatulia akaipiga kwenye.
3-0. Luis Jose Miquissone, what a football! Maridadi sana, sambusa, biriani hiyo hapo. John Raphael Bocco Kahata kaiweka, Shishimba kampa mtu, msikiti umeuzwa shehe.
Luis Jose Miquissone, second ball ya Shishimbi ile kwamba amekwambia hiyo chukua, akatulia akaipiga kwenye.
Dar es Salaam ni yao. Mwalinga Ndama anacheza foul.
Juma Abdul, kitambaa kimerudi kwenye eneo lake.
Katika nafasi nzuri, weka mkwaju kule! Faisal Salum Feitoto Abdullah anaweka bao kali kweli kweli, bao tamkolea na kitambi kile fake kinatetemeka namna hii mithili ya generator. Anaweka bao moja la kideoni Juma Abdul Jafar, voli amekandika, amekandamiza maridadi kweli kweli.
Faul nzuri ya Juma Abdul Mnyamani, setup tena, Jonas Mkude anamsetia kwenye nafasi, Faisal Salum Abdalla anaachia voli ile inaenda kuitika kwenye nyavu. Hapa Manula utamsingizia tu alikoupiga.
La kideoni Juma Abdul Jafar, voli amekandika, amekandamiza maridadi kweli kweli.
Faul nzuri ya Juma Abdul Mnyamani, setup tena, Jonas Mkude anamsetia kwenye nafasi, Faisal Salum Abdalla anaachia voli ile inaenda kuitika kwenye nyavu. Hapa Manula utamsingizia tu alikoupiga.
La kideoni Juma Abdul Jafar, voli amekandika, amekandamiza maridadi kweli kweli.
Faul nzuri ya Juma Abdul Mnyamani, setup tena, Jonas Mkude anamsetia kwenye nafasi, Faisal Salum Abdalla anaachia voli ile inaenda kuitika kwenye nyavu. Hapa Manula utamsingizia tu alikoupiga. Sema uchebe unawastua watu.
Katika nafasi ya MK14 ameitema golikipa, bao la nne. Mnyama Simba na unguruma wamempa kifurushi cha 4G dhidi ya moja. Frei na zidi kina, angalia kile kilichotokea. Yanga wamezubaa, MK14 akaiweka bunduki ile, Metacha akatoa sadaka, Mzamiru Yassin ameweka shoka, mtu akaweka mundu, akaambia hii ni nyengo kutoka Morogoro. Bao la nne. Haya ni mauaji kwa Young Africans, huwezi kuamini.
Metacha Mnata alifanya kazi yake, lakini mabeki wakazubaa na sharpness ya Mzamiru Yassin inawanyanyua Simba, anatanua uongozi.
Angalia kile kilichotokea. Yanga wamezubaa, MK14 akaiweka bunduki ile, Metacha akatoa sadaka, Mzamiru Yassin ameweka shoka, mtu akaweka mundu, akaambia hii ni nyengo kutoka Morogoro. Bao la nne. Haya ni mauaji kwa Young Africans, huwezi kuamini.
Metacha Mnata alifanya kazi yake, lakini mabeki wakazubaa na sharpness ya Mzamiru Yassin inawanyanyua Simba, anatanua uongozi.
Angalia kile kilichotokea. Yanga wamezubaa, MK14 akaiweka bunduki ile, Metacha akatoa sadaka, Mzamiru Yassin ameweka shoka, mtu akaweka mundu, akaambia hii ni nyengo kutoka Morogoro. Bao la nne. Haya ni mauaji kwa Young Africans, huwezi kuamini.
Metacha Mnata alifanya kazi yake, lakini mabeki wakazubaa na sharpness ya Mzamiru Yassin inawanyanyua Simba, anatanua uongozi.